Naam, kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Tunaendelea na sifa na tabia katika herufi ya kwanza jina lako, na tuko kwenye herufi B, mwanamke. Tunaanza kusema kwamba katika utafiti tunasema herufi ya kwanza jina lako ni kweli inahusika kabisa na nyota yako, lakini ni lile jina ambalo ulipewa katika umri mdogo, yani tangu mchanga, sio jina ulilopata ukubwani. Jina ulilopewa tangu mchanga, hata kama liliishia labda miaka miwili mitatu ukachukua jina lingine, lakini jina lile ambalo ulipewa kuanzia uchanga ukaenda nalo mpaka kufika miaka miwili mitatu, hilo ndio jina lako kubwa katika nyota. Msichana kama anazaliwa na anapewa jina linaloanza na herufi B, tunasema hana maradhi mengi katika maisha yake, lakini pia anafanana kidogo na mwanaume, anaweza kupata maradhi ambayo akaugua watu wakakata tamaa ya kumuuguza, wakaamini kwamba hatopona hivi, lakini Mwenyezi Mungu anamsaidia na anapona. Msichana huyu anapofika umri wa miaka 10 kwenda mbele, ni atakuwa na maumivu ya kichwa mara kwa mara. Maumivu ya kichwa sio mpaka kulazwa hospitali, anakuwa na maumivu ya kichwa ambayo hata kama hakulazwa hospitali, hata kama hakula dawa yoyote, anaweza yakapoa. Lakini hasa ikifika wakati wa hedhi, maumivu ya kichwa atakuwa yanakomaa zaidi, na hasa kile kichwa cha kuuma upande mmoja ni kitu ambacho kitakuwa kinamsumbua sana sana. Na ikifika kipindi cha hedhi, tumbo litakuwa linamuuma sana, na ikiwepo magoti kukosa nguvu kipindi cha hedhi ni kitu ambacho kitakuwa kinamkuta sana. Yaani inawezekana hata akatembea alafu akajikuta kama anahisi kudondoka kwa kipindi cha wakati wa hedhi. Hili ni jambo ambalo anakuwa nalo huyu msichana atakayeanza na jina la herufi B. Maanake hii ni sayari ya udongo, nyota ya ng'ombe, nyota namba 2. Ni nyota inayohusika moja kwa moja na udongo. Kumbuka kwamba nyota ziko 12 na hii ni nyota ya pili, na hii ni nyota ambayo Mwenyezi Mungu ndo ametuwekea hizi nyota 12 na malaika wake wa kusimamia hizi nyota kwa sababu ya viumbe wake tupate vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametaka tuvipate, viwe vizuri viwe vibaya, lakini amehitaji yeye tuvipate. Ni moja katika wasichana ambao wana bahati na wana akili katika kutafuta pesa. Haijalishi amesoma kwa kiwango gani, atafanya kazi yoyote. Anafanya kazi yoyote ili mradi muingizie kipato. Hatojali kwamba yeye auze vitumbua hali ya kuwa na degree, sio ana bachelor na PhD, hapana. Yeye ili mradi ni kazi inamuingizia kipato. Wana akili sana sana katika utafutaji wa pesa, hawakai bila kutafuta pesa. Ni moja katika wasichana ambao wanapata mapenzi, yani wanapata wanaume wa kuwapenda kipindi chao cha usichana. Wanapata wanaume wenye kuwajali, wanaume wenye fedha na kuitumia ile fedha yao kuwajali maisha yao. Ni kitu ambacho bahati kubwa sana wanayo hii wasichana hawa wanaoanza na herufi B. Lakini kingine anachotakiwa kuweka umakini, kama msichana ameanza na jina la herufi B, tunasema kwamba ni sayari ya udongo. Kwa hiyo sayari ya adui kwake ni sayari ya moto na ni sayari ya upepo. Hizo ndo sayari adui na yeye, kwa sababu yeye ni sayari ya udongo. Sayari rafiki kwake ni sayari ya maji. Hao ndio watu rafiki na yeye. Sasa msichana huyu anapofika umri wa miaka 28 pia kwenda miaka 35, anakuwa na changamoto zaidi kuliko hali ya kawaida. Na hasa kama tulivyosema kwenye B mwanaume, kwenye mwezi wa 11 na 12 katika miaka 28 mpaka 35 anaweza kupata changamoto za kiafya sana, ikiwemo kuugua hasa katika kipindi fulani. Na huo unakuwa ni mwezi wa 11 na 12, na hasa katika mwaka 35, lakini katikati ya 28 mpaka 35 pia inaweza kutokea. Hali hiyo inakuja kwa sababu yeye ni mwanamke na amepewa jina linaloanza na herufi B, sayari ya udongo, nyota ya ng'ombe. Ndio sababu kubwa inayemjia iwe hivyo. Ugonjwa huu kama hatakuwa makini pia unaweza kumpoteza uhai, hasa kabisa katika mwezi huu wa 11 na 12 unaweza kumpoteza uhai. Kwa bahati mbaya anaweza katokea katika mwezi wa 4 ambao ni mwezi wake bora, lakini sana ni mwezi wa 11 na 12, ni mwezi hatari katika umri huo. Ni mwanamke ambaye tunasema ana mapenzi makubwa sana kwa mume wake, yaani akimpenda mwanaume fulani na wakaamua kuishi, atakuwa na mapenzi makubwa sana na huyo mwanaume, lakini ana changamoto kwa mwanaume wake wa kwanza kuishi naye. Tuelewane hapa. Mwanaume wa kwanza kuishi naye ni yule mwanaume ambaye Wameishi kama mke na mume, pika pakua, lakini sio kujamiiana. Niliweke swali vizuri, ni kwamba sio wale ambao wamekutana tu mapenzi mapenzi yameishia juu juu, wale ambao wameamua kuishi hata kama hawakufunga ndoa, iwe ya serikali, iwe ya kimila, iwe ya kanisani au msikitini, lakini wamechukuana na wanaishi kama mke na mume. Yule mwanaume wa kwanza kuishi na yeye, yule mwanaume anakuwa yuko kwenye hatari. Hatari gani? Anaweza huyu msichana akavunja ndoa ghafla au kwa matatizo, kwa maugomvi ugomvi, lakini yeye ndo atakayekuwa mwenye maamuzi ya kuvunja ile ndoa. Mtu wa mwisho wa kuvunja ndoa atakuwa ni yeye. Hiyo itakuwa nzuri, maana kinyume na hapo mwanaume yule anaweza kufa. Maana tunasema kwamba kwenye ndoa yake ya mwanzo ataachana na mume wake kwa taraka au kwa kifo. Na vizuri kama itakuwa kwa taraka, wanaweza wakaja wakarudiana katika siku za baadaye, lakini iwe vizuri mpaka olewe aachike ndo waje warudiane, itakuwa nzuri sana. Na hapa naposema olewe aachike, hatuzungumzi kwa kutumia mifumo ya imani yoyote ya kidini. Hapana, tunazungumza kupitia mifumo ya sayari, mifumo ya nyota ya ng'ombe. Hii ni sayari ya udongo, kwamba anatakiwa awe ameachika, ameolewa na kuachika, ndo arudi kwa yule mwanaume wake wa mwanzo, ndio usalama utakuwepo. Lakini kinyume na hapa hakutakuwa na usalama wa aina yoyote. Yule mwanaume kama anampenda vizuri, wanaishi, basi yawezekana mwanaume akamtangulia ili apate mateso ya kimapenzi. Lakini ni mwanamke ambaye anajawa na kiburi na jeuri. Kiburi na jeuri ambacho anajawa nacho sio kile kiburi ambacho anaweza kuwafanyia tu watu ovyo, hapana. Ila katika mipango yake, katika maisha yake, katika vitu ambavyo yeye anavifanya, akatokezea mtu yoyote akaingilia moja katika vitu ambavyo anafanya bila yeye kuridhika, basi hatomwangalia huyo mtu kwamba ni kiongozi, hatomwangalia huyo mtu kwamba labda ni mzazi wake au mkubwa kwake. Yeye kiburi chake kitaonekana na jeuri yake itaonekana. Ni mmoja katika wanawake ambao tunasema wako kwenye sayari nzuri katika kufanya kazi za sanaa sanaa, mziki, kazi ambazo zinawapa urembo, vyakula, kama anafungua sehemu ya kuuza vyakula, anafanya mziki mziki, kazi za urembo urembo, upambaji, anakuwa na mafanikio mazuri sana. Wanaume wazuri kwake ni wanaume wenye sayari ya maji. Sayari ya maji kama vile D na P, H na T, L na X. Hao ndio wanaume bora kwenye maisha yake. Ili kuepukana na changamoto hizi ambazo tunazizungumza zisiwe kubwa, tunasema ni mwanamke asiyeachika kwenye mapenzi, ila yeye huwa ndio anaacha kwenye mapenzi. Bi maana kwamba hata kama hujamuoa, uko naye kwenye mapenzi, hawa wasichana si rahisi mwanaume kumwacha. Ni bahati mbaya sana. Na kama wewe ni mwanamke unaanza na herufi B na ukajikuta unaachwa achwa, basi ujue kwamba kuna nuksi ya uchawi imeingia. Lakini kinyume na hapo, wewe ndio utakayekuwa unaacha. Na uzuri katika hatari ya kifo ipo kwa mwanaume mmoja tu, ni mwanaume wako wa kwanza ndio anaweza kukutangulia kufa kabla ya wewe. Yule ambaye hamtaachana, mtabaki kuwa mnapendana, mnaishi, basi mwanaume huyo anaweza kutangulia kufa kabla yako kwa kipindi kisichoeleweka. Sio kwamba labda mtaishi miaka kadhaa ndo atakufa, hapana. Labda kuna kipimo, hapana. Ila mnaweza mkaishi miaka michache au mingi, ila akutangulie, kwa sababu yeye ndio mwanaume uliyejifunzia kuishi naye, upate mateso ya kimapenzi katika mtindo huo. Vizuri mkiachana, manake kama nilivyosema mnaweza mkarudiana. Lakini nifafanue kitu kimoja. Sayari ya moto ni sayari ya adui. Sayari ya moto ni kama A, M, Y, E, Q, I, U. Hizo ni sayari ya moto. Hao ni majina ambayo yanatokana na mfumo wa sayari ya moto. Hao ni adui na wewe. Kwa hiyo kama utakuwa na sayari ya moto, kile kipindi cha changamoto kitakuwa kikubwa sana sana sana. Baadhi ya herufi kunaweza kuwa na utulivu ndani ya nyumba, lakini mabishano yataendelea kuwa. Lakini changamoto zako sasa za kiafya zinaweza zikawa kubwa zaidi, kwa sababu mwanaume uliyemchukua hamfanani sayari, si sayari rafiki na wewe, ni sayari adui. Kumbuka moto na udongo ni kitu adui. Vile vile kama mwanaume wako atakuwa ni sayari adui pia ya upepo, kama vile C, O, G, S, K, W, hizo ni sayari ya upepo.
Hayo majina yanatokana na sayari ya upepo, pia ni adui na wewe. Kwa hiyo kipindi chako cha changamoto, kama utakuwa na wanaume wa design hiyo, changamoto itakuwa kubwa sana na matatizo yatakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo unatakiwa kuepuka kufahamu kabisa kwamba huyu ni mwanaume lakini sio sayari yako. Na kama uko naye ujue kabisa moja katika changamoto ambazo mko nazo ni sayari zenu hazipendani. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa unaelewa na uache kudanganywa sana na waganga, uache kupotea potea, kugombana na watu, kuambiwa huyu anakuloga na nini, kumbe uko na mtu ambaye sayari zenu hazifanani. Sayari bora kwako ni ya maji, lakini katika kuwa ni sayari bora kwako ni ya maji, kwenye sayari ya maji vile vile tuseme kwamba kuna wanaume kama H na T. Hao ni wanaume hata kama ni wewe ni udongo uko naye, lakini vurugu itakuwa kubwa tu, kwa sababu ni wanaume wenye changamoto sana sana. Ni wapole lakini ni wepesi wa kufanya vurugu. Na nilisema kwenye ndoa zao hakuna utulivu, na ikifika kwenye H mtanielewa tena zaidi, lakini niseme tu kwamba wanaume bora kwa sayari ya maji kwako, uchukua D au P, itakuwa bora zaidi. Unaweza kuishi kwa furaha, unaweza kuenjoy maisha na unaweza kujisikia burudani kwa na huyo mume wako kuliko kama itakuwa H au T, itakuwa vurugu ni kubwa, au kama itakuwa L au X, basi uchumi unaweza ukawashuka sana sana sana. Na kama H au T inaweza pia akakutangulia kwenye maisha mapema mno kuliko hali ya kawaida. Na unaweza ukapewa jina baya na ndugu wa mume, ukaambiwa wewe ndio umemuua, ukaambiwa kama vile umemloga. Sio hawatasema umemuua kisayari kama mimi ninavyozungumza. Wao watasema umemuua kwa kutokana kwamba watakuona wewe ni mchawi, na wataenda kwa waganga wadogo wadogo, hawa wanapandisha vijini mshenzi, na vile vijini vyao vitasema kwamba mkewe ndiye aliyeua. Lakini hapa nakupa ufafanuzi kwa nini utaambiwa hiki, ni kwa sababu mfumo wako wa nyota na yeye. Sasa H na T itakuwa rahisi sana. Sayari ya udongo ndio sayari yako ambao unaweza kuoana nao pia, lakini tena kuna maswali ambayo wameuliza kwenye maswali ya LFB wanaume. Kwenye sayari ya udongo ni watu wako, lakini kama udongo BNZ unaweza kuoana nao kwa sababu hao ni wewe kama wewe, manake BNZ itakuwa ni nyota moja, sayari moja, kila kitu. Hakuna kitakachokuwa kimezidi au kupungua. Lakini kwenye sayari ya udongo kama vile ikiwa ni F au R, atakuwa ni udongo kweli na wewe mpo kwenye sayari moja, lakini yeye atakuwa ni nyota nyingine, nyota ya mashuke. Sasa mwisho wa siku ni kwamba hata kama ni nyota au sayari moja, lakini nyota yake ina changamoto FR kwenye nyota ya mashuke, udongo yabis, watakuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo vile vile furaha itakuwa ndogo ndani ya nyumba, na huenda vile vile akawahi kukutangulia, yani akafa kabla yako, na ikawa changamoto kwako katika masuala ya mapenzi. Ili mradi tu kama atakuwa ndio anakufundisha maisha, yani wewe hujawahi kuishi na mwanaume ndio unaanza kuishi na yeye, basi ugomvi ndani ya nyumba utakuwa ni mkubwa, maelewano yatakuwa ni madogo sana, na itakuwa ni kero, hutokuwa na furaha na hiyo ndoa, hata kama ni udongo mwenzio. Na hii tunaiweka sawa kwa sababu kwenye herufi B wanaume hatukuizungumza, tuliiluka. Hasa wanaume pia mpitie hapa pia, hata kama wewe ni B mwanaume na ukamchukua mwanamke F au R, hata kama ni sayari ya udongo kama wewe, lakini matatizo yataendelea kuwa ni makubwa na uchumi pia utayumba, maelewano hayatakuwepo. Na kama wewe B au Z mwanamke, kama wewe ni B mwanamke na umemchukua huyu mwanaume wa F au R, kwa sababu ana changamoto nyingi, ana mambo mengi yule mwanaume, katika hiki kipengele chako wewe mwanamke wa herufi B ya kutanguliwa na mwanaume wako wa mwanzo au kuachana naye, basi mnaweza kuvunjika ndoa, itakuwa ni nafuu. Kama mtagombana mkaachana ni bora, lakini vinginevyo atakutangulia. JV ni sayari ya udongo na mnakuwa mko kwenye sayari moja ya udongo. Kwa hiyo hao pia unaweza ukaoana nao, ni vizuri, ni wanaume wazuri, wanaume ambao wana uwezo mzuri wa kutawala na wana utajiri. Kwa hiyo mtaishi vizuri na furaha. Mtaishi vizuri ikiwa J au V, na maisha yatakuwa ni raha kabisa, kwa sababu hiyo itakuwa ni sayari yako na hakuna shaka, isipokuwa weka umakini hizi sayari ambazo tumezieleza, sayari ya adui na wewe ambayo ni moto na upepo.
Kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Endelea kusubscribe katika chaneli yetu ya Allykk TV na endelea kunicheki kwenye Instagram kama AliKK2021. Nicheki kwenye WhatsApp kwenye 0765 5590 42, mitandao mingine mingi ya kijamii, Facebook, Twitter, TikTok na mingine yote.